Pekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue fursa hii adhimu kabisa kwa mara ya kwanza nikukaribishe katika Baraza la Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni. Sisi madiwani wa Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, mkurugenzi, mkuu wa wilaya na timu yake ya watendaji wote, tumefarijika sana na uwepo wako. Ni matarajio yetu uwepo wako ambao ni maalumu kwa siku ya leo utatupa fursa ya kutosha ya kupokea maelekezo na maagizo kutoka kwako, na sisi kama wasimamizi wa halmashauri ni kuahidi tutapokea maelekezo yako kwa moyo mmoja, kwa bashasha na upendo, na tutayafanyia kazi kwa kasi inayostahili. Kikao chetu cha leo kama nilivyotangulia kusema ni kikao maalum, kikao ambacho ajenda yake kubwa ya msingi ni kupokea mapendekezo ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa manispaa ya Kinondoni kwa mwaka wa fedha wa 2020 2021. Na inawezekana kwa umaalumu huo ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ujumbe wako mzito mmefika hapa kwetu. Lakini kabla sijatamka kufungua kikao, nina furaha ya kusema tunaye diwani wetu wa kata ya Kawe, Mheshimiwa Muta Rwakatare. Kwenye kikao kama hiki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilitoa taarifa ya kumtafuta na nikahisi amefichwa. Lakini nashukuru baada ya tamko lile, wewe mkuu wa wilaya na wengineo na vyombo mmesaidia kumfichua, yupo hapa. Na sasa ametuahidi, mimi kamwahidi mkuu wa wilaya na waheshimiwa, na baadaye leo tutakuwa na get together party na mwenzetu kwamba hatapotea tena. Asante sana Mheshimiwa. Basi baada ya maelezo hayo, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nitamke kikao chetu cha baraza maalum kimefunguliwa rasmi. Mkurugenzi, ajenda inayofuata.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Moja ya maeneo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yalikuwa yameleta maneno mengi na yamekuwa yakijirudia na kuleta hoja mbalimbali ni uendeshaji wa timu yetu ya KMC FC. Timu ya KMC FC ni timu ya manispaa ya Kinondoni, lakini mfumo wake wa uendeshaji ulikuwa haujakaa vizuri, sababu tulianzisha kitu kwenye taasisi na tulikuwa hatujatengeneza modality nzuri. Kwa hiyo hata utendaji wake na utumiaji wake, upokeaji wake wa fedha na namna wanavyozitumia ulikuwa kidogo unakuwa na maswali mengi. Na kama unavyojua timu ina mambo mengi, kuna kamati za ufundi, kuna nini, vitu vyote hivyo huviwezi kuviweka katika utaratibu ule ambao pengine ndugu yetu CAG anautaka. Lakini tumesema hatuwezi kuendelea hivi. Sisi kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tumeanza na hatua. Sasa hivi tupo kwenye kukamilisha mchakato wa mwisho wa kuifanya KMC FC kama kampuni tanzu ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, kwa maana kwamba pamoja na kwamba halmashauri bado itakuwa na jukumu la kuipa ruzuku, itakuwa na utaratibu mzuri wa kutoa maelezo ya hesabu zake, matumizi yake. Lakini vile vile sasa tutatoa nafasi kwa CAG badala ya hesabu za KMC kujumuishwa kwenye hesabu za jumla za halmashauri, na hivyo ikitokea shida kidogo kwenye KMC hoja inakuwa ni kwenye halmashauri nzima. Sasa CAG atakuwa anaikagua KMC kama KMC. Hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumekwisha anza nalo, na hata kuanzia jana na leo tumekuwa tukiendelea na vikao vyetu vya kamati ya fedha na uongozi kupitia mapendekezo, na baada ya kuyapitisha tutayapeleka kwenye baraza ili tuweze kupata uamuzi wa mwisho. Na uamuzi huo ukikubalika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani sasa tutakuwa tumeondoka kwenye zile hoja.
Lakini pia tumepokea maelekezo kutoka kwa CAG na ambayo wawakilishi wake wapo, yale mapungufu ambayo tumeyaona, mimi naomba nikuahidi hatutataka ajirejee tena kwenye ukaguzi ujao na hivyo kututia sisi dosari katika vitabu vyetu. Kamati yako ya fedha ya Manispaa ya Kinondoni, moja ya kamati makini za fedha katika mkoa wako wa Dar es Salaam, imepitia hoja zote za mkaguzi, imepokea maoni kutoka kuanzia kwenye kamati ya uhakiki, kamati ya maoni ya mkaguzi imepokea maoni kutoka kwenye kamati ya ukaguzi, tumeyachakata kwenye vikao hapa, imekuja kwenye kamati ya fedha na sisi tumetoa maoni yetu, na leo ndio maana nimesema tujigeuze kama baraza, tunayawasilisha maoni na mapendekezo haya kwa wajumbe wa baraza ili kama watakubali basi yawe sasa ni maoni na mapendekezo ya jumla ya baraza letu la Manispaa ya Kinondoni. Kwa utaratibu huo huo sasa ambao nimesema tujigeuze kama kamati ili kuwe na flexibility ya kujadili, niombe sasa tuanze na Mweka Hazina ametupa preamble ya kile ambacho kilikuwa kimejitokeza na status ambayo tumefikia sasa hivi. Sasa twende kwenye kabrasha, nina hakika kila mjumbe analo, si ndio eh? Kila mbona mmekuwa pole? Kila mjumbe ana kabrasha. Sawa sawa eh? Kila mjumbe ana kabrasha. Zipo hoja hapo, lakini kwa haraka haraka, najua mkuu wetu wa mkoa ni mtu ambaye anakwenda kwa muda. Nikuombe mkurugenzi, kama itakupendeza tena kwa kumtumia mweka hazina, basi utupeleke kwenye zile hoja ambazo zimesalia. Hatuwezi kwenda kwenye kabrasha zima. Kabrasha lina mambo mengi, lakini zipo hoja nyingine tayari zimekwisha fungwa. Twende kwenye zile hoja zilizosalia na majibu yake ambayo tumeyapendekeza, na kama tunaafiki basi mwisho tutakaporudi kama baraza utakuwa sasa ndio msimamo wetu wa pamoja. Mnasemaje waheshimiwa? Lakini ukiliacha hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati tunapitia hizi hoja na kufanya uchambuzi wa kina, tulishirikiana pia na wataalamu kutoka ofisi yako ya mkuu wa mkoa ambao walimwakilisha rasi. Nilikuwa naomba na wenyewe wasimame. Mimi nina hakika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Tawala wa Mkoa watakuthibitishia kwamba tulifanya kazi nzuri sana kwenye kamati ya fedha kwa niaba yenu, tukapitia hoja hizi za kitabu hiki hatua kwa hatua kwa jasho na damu. Lakini mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulifika mahala pazuri sana, tukakubaliana na ndiyo maelekezo haya yametoka. Maana yangu ni nini? Mimi nakwenda sana na muda, na we najua ni mzee wa muda. Leo umetupiga, umetufumania. Tulisema hapa saa 7, umefika saa 7 kasorobo. Umetupiga na kitu kizito. Na inawezekana kwa kawaida yako saa hizi ukitoka hapa inawezekana unaenda vijibweni. Kwa hiyo bado safari ni ndefu. Maana yangu ni nini, waheshimiwa wajumbe? Kwa kuwa tunaishi katika imani na tunaamini kazi nzuri inayofanywa na wenzenu kwa niaba, na kwa kuwa kitabu hiki mmekipata ambacho kimeainisha hoja moja baada ya nyingine na majibu yake, mimi nilikuwa naomba nitoe hoja. Kama kuna mtu ana jambo tofauti na hili ambalo lipo humu, basi aseme. La hana, kwa kuspea muda, tuamini kwamba kazi nzuri ya kamati ya fedha, ushauri mzuri uliotolewa na CAG ambaye nimemsimamisha na wataalamu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, na sisi wote tukayazingatia tukaleta majibu haya, basi miaoni majibu haya yawe ndiyo majibu ya baraza ili tujipange kwa yajayo 21, 22, 22, 25. Lakini kwa kuwa democracy is power, yeyote ambaye ana hoja tofauti lakini ya kujenga, kwa sababu tunajenga nyumba moja, nimpe nafasi aeleze, lakini mwisho tukieleza tutoe maelekezo what we think should be. Tulioko humu ni wajumbe wa kamati za kudumu za halmashauri. Masuala yetu yote Tunayajadili kwenye kamati za kudumu za halmashauri. Of course kikao cha baraza si kikao cha majadiliano, ni kikao cha kupitisha yale ambayo tayari yamekwisha jadiliwa kwenye vikao mbalimbali. Hivyo ndio kanuni zinavyosema. Lakini kwa hekima na busara nikasema tutumie kanuni ile ya 30 na ngapi, 37, ili tuwe na mawanda ya kujadili na kutoa maoni na ushauri. Lakini maoni mengine ambayo waheshimiwa tunayatoa, mimi sioni kama kuna kipya tofauti na kile ambacho tayari kamati imekitoa na kiko kwenye kabrasha. Tukizungumza habari ya milioni 500, sababu hata mkaguzi, nazungumza hapa na mkaguzi yupo kwa niaba ya CAG, hoja ni kwenye kutumia. Mwanzo nilianza katika preamble yangu kuzungumzia moja ya hoja ambazo zimeiletea sana shida halmashauri ni timu ya KMC FC. Ni timu ya mpira. Siwezi mimi leo nikazungumzia habari ya kamati ya ufundi nikakuletea risiti hapa. Nadhani mnanielewa. Nikazungumzia mambo fulani fulani nikakuletea risiti. Kuna wakati Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, timu imepata hoja kwa nia nzuri tu ya kusema gharama hizi za kumpata mzabuni wa kutupikia chakula gharama zake ni kubwa, hatuwezi kumudu. Kwa nini tusinunue mchele magunia 4, maharage, kunde, choroko vikawepo, alafu akapatikana mpishi akawa anapika. Kwa hiyo unakwenda sokoni kwa Mangi kununua mchele, Mangi hawezi kukupa risiti. Au unakwenda Tandale kwa chifu kununua gunia la mchele. Tukaonekana lengo lilikuwa ni zuri la kuisevu serikali, kama ambavyo hata wabunge sasa hivi huko bungeni wanajadili kwa uwazi, wanasema serikali imekuwa ikipigwa kwamba gari la milioni 50 kupitia Jipsa linauzwa milioni 100. Tufikirie vinginevyo ili kupunguza mzigo. Kwa nini? Kwa serikali. Ungeenda kununua kwa milioni 50, angekuja CAG angekwambia umekiuka kanuni ya Jipsa inayokutaka lazima ukanunue kupitia Jipsa, ambako bei ingekuwa ni nini? Ni kubwa zaidi. Sasa ili tubadilishe hiyo, ni lazima mbadilishe ile sheria sasa. Muachane na yule, mwende mahala ambapo patakuwa pana unafuu. Ndipo na sisi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa wajumbe tukateua timu hapa isafiri ikaangalie, kwa sababu halmashauri ya manispaa ya Kinondoni sio peke yake yenye timu ya mpira. Ile na Mungu ambayo mnamuona waziri mkuu yuko fronti ni timu ya halmashauri. Geita ni timu ya halmashauri. Mbeya City ni timu ya halmashauri. Dodoma Jiji ni timu ya halmashauri. Na hata Dodoma kabla haijaanzishwa, waheshimiwa madiwani na wataalamu walikuja kujifunza kwetu namna gani wakaendeshe timu yao. Sasa inawezekana wao wamefanya vizuri. Tena hata na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niliwahi kutoa joke hapa. Nikasema bana, KMC ilipoifunga Yanga ndo matatizo yakaanza. Kumbe tuliifunga timu ya wananchi. Kwa hiyo wenye nchi wakasema hawa watu sasa wafuatiliwe wanaendeshaje mambo yao, kwa nini wameifunga Yanga? Ndio shida. Lakini hata ukiangalia kwenye mapato ya uendeshaji wa timu, ile ruzuku inayotoka kwenye halmashauri, sisi ruzuku yetu ni milioni 400 kuendesha timu, wakati kule Dodoma Jiji ruzuku ni almost milioni 800. Lakini hakuna kelele, kelele iko kwenye milioni 400. Sasa tumefika mahala wenzetu hapa timu imekwenda Mbeya, ambayo ni timu inaendeshwa na jiji, wenzetu walianza na timu ile ikafanya vizuri sana. Tumekwenda kuangalia management yao ikoje. Tumekwenda Dodoma, ingawa walikuja kujifunza kwetu, wao wameenda kuboresha, wako ahead of us. Kwa hiyo tayari tumeshayaleta yale, na mimi nilitangulia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kulisema hili ili kuwapa uelewa mpana waheshimiwa wajumbe wajue kwamba hizi fedha si kwamba zimeibiwa, sio kwamba zimeibiwa. Zingekuwa zimeibiwa sisi wote sasa hizi tungekuwa tuko ndani. Ni kwamba umezitumia bila kufuata taratibu za nini? Za serikali. Ni kama hivyo, umetoa huduma kwa mtu, unamwambia niletee risiti, anakuletea risiti. Unajuaje kwamba hii risiti sio ya EFD, ya TRA? Na hilo jambo lipo ni la nchi nzima. Tumesikia TRA wakikamata watu mpaka leo, wakiwashughulikia watu ambao wanadurufu risiti ambazo ziko nje ya mfumo wa kwao. Si mnalijua hilo waheshimiwa? Kwa hiyo mtu anakuletea risiti, you believe kwamba hii risiti inatoka TRA, lakini kumbe ile risiti ikija ikifanywa uhakiki, wenzetu wao wanakwenda wanacheki, Hebu angalieni risiti namba hii. Wanakuta hii risiti ukiiangalia ni legal, lakini imekuwa obtained illegally. Sasa wenzetu wao wanasema hapana, sasa mnatakiwa muende hivi. Ndio kazi ya CAG, ni jicho lingine ambalo linaona kutuelekesha sisi, kutuelekeza turudi kwenye mstari. Ninasema haya na hata hizi hela nyingine ukiambiwa bilioni 2 ni cumulative, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ni kwamba ile leo umetumia shilingi 20, kesho shilingi 30, kesho shilingi 100, kesho kutwa umekodi basi la kuchukua wachezaji kupeleka Songea, umechukua basi kupeleka wapi. Sasa zile unakuja unazijumlisha kwa mwaka mzima, mnaonekana kwamba mmefanya, mmetumia, si kwamba mmeiba, lakini zile hesabu zenu kwa zile taratibu zile kwa zinatakiwa zinaonekana hazikwenda hivyo. Sasa ndio tumeshasema, nimetangulia kusema Mheshimiwa Diwani, hili tumekwisha lijadili kwa kina na tunakwenda mwisho, labda tukitoka hapa na hata yale mapendekezo tumesema ya KMCFC nimetangulia kueleza tunayafanyia kazi sisi, na kabla ya kuanza kutumika tutayaleta kwenye baraza, miyapitie miyaone, na kabla ya kuja kwenye baraza yatapita kwenye kamati za kudumu, miyapitie na nyinyi mtoe maoni yenu kwa kile ambacho wenzetu wamesafiri kwa gharama za halmashauri kwenda kujifunza kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo mimi mheshimiwa wajumbe, naendelea kusisitiza na nikimpa taarifa mheshimiwa mchangia hoja ambaye of course ni mhasibu. Kwa hiyo mimi sishangai mhasibu kuwa na hoja za namna hii. Yeye anakagua na yeye vile vile anakaguliwa. Utuamini, tumefanya kazi nzuri, na ndio maana nilitangulia kusema kazi hii hatukufanya peke yetu. Wale mabwana waliotoka kwa CAG tumekaa nao pamoja, tumefanya kazi hii kwa pamoja na tumepeana maelekezo kwa pamoja. Lakini na watu kutoka mkuu wa mkoa ambao wanatoka TAMISEMI wanasimamia kwa rasi, kwa maana kuwakilisha TAMISEMI, tumeyafanya hayo pia kwa pamoja. Kwa hiyo ninawaomba with due respect tuamini kile ambacho kiko hapa, na kwa mujibu wa utaratibu wa uendeshaji wa vikao vya mabaraza hatuwezi hapa tukamtaski mkurugenzi aanze kuanza kutoa figa moja baada ya nyingine. Lakini for your interest, mimi nasema kupitia kikao cha kamati tutakuletea yale yote ambayo umeyadai ili uweze kuwa na uelewa mpana. Hapo vipi? Sasa baada ya hayo, mnakubaliana na yale ambayo kamati ya fedha imeamua kwa niaba yenu? Narudia tena, mnakubaliana na yale ambayo kamati ya fedha imeamua kwa niaba yenu? Naomba turejee kama baraza.